Kiukweli ni kweli kabisa unavyosema kwamba nimetafuta wadau makampuni ya ununuzi wa kahawa kutoka nchi ya Urusi, na kwamba wadau hawa walifika katika mkoa wetu wa Ruvuma na wametembelea maeneo mahususi kabisa ambayo yana uzalishaji mkubwa sana wa kahawa ya Arabica katika wilaya ya Mbinga. Kwa hiyo wamekwenda wametembelea vyama vya ushirika pamoja na AMCOS pamoja na makampuni mengine yanayozalisha kahawa. Kwa hiyo kilichonivutia mimi ni kwamba kwanza nimesema mimi ni mdau mkubwa wa masuala ya kilimo. Na kwa kuwa ni mdau mkubwa wa masuala ya kilimo, pindi ninapoona fursa yoyote inayohusiana na mazao, aidha pembejeo, aidha viuatilifu na mambo mengine yote yanayohusiana na kilimo, basi mimi mara moja huwa nadaka hiyo fursa, ikiwemo pamoja na wakati fulani nimeweza kupata fursa ya matrekta ambayo niliyaleta katika mkoa wa Ruvuma, matrekta zaidi ya 63 ambayo yalikuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Kwa hiyo nilitaka tu nikwambie ndugu Yendaenda kwamba unapozungumzia swala la kilimo katika mkoa wa Ruvuma, manake unazungumzia ndio uti wa mgongo wa maisha ya mwananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kwa mimi kama mbunge mwakilishi wa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, nina kila sababu ya kuhakikisha kwamba ninakuwa makini, ninakuwa macho wakati wote inapotokea fursa yoyote inayohusu masuala ya kilimo, basi naidaka hiyo fursa na kuleta kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Wadau wametembelea katika wilaya ya Mbinga na wameahidi sasa watakuja kwa ajili ya kuweka mikataba ili waweze kununua. Lakini yako mambo mengine zaidi ambayo tumezungumza licha ya hiyo tu kahawa, tumezungumzia pia masuala ya mbolea. Kimsingi Urusi inazalisha sana mbolea. Kwa hiyo mimi nasema tu wananchi wa mkoa wa Ruvuma wakae mkao wa kula, fursa zitakuwa ni nyingi na zitaendelea kuja kadiri ya tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu.